Alright, mtazamaji, karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, na niruhusu basi tuweze kuendeleza pale tuliachia hapo jana. Tukiweza kumaliza leo, well and good. Tusipomaliza leo, bila shaka taendeleza juma lijalo. Lakini basi niruhusu tu tunapoangalia katika andiko tumeweza kusoma pale na tulipata kutambua kwamba kuna ule utaratibu ambao utahitaji. Unapata kwamba mtu unapotaka kubarikiwa, mtu unapoishi maisha haya, jambo la kwanza tunatamani tuishi maisha ya utele, ndio tamanio letu. Hakuna mtu ambaye anatamani kuishi kwa uchochole na umaskini, hapana. Tunahitaji pia, tunatamani pia tuishi maisha marefu, tufurahie. Ni Biblia ambayo inasema kwamba tukule mema ya nchi. Kukula the good of the land, mema ya nchi. Ni makusudi ya Mungu kwamba tule mema ya nchi. Lakini kwa nini basi wengi tuhangaika? Tupate kutambua kwamba kuna vitu ambavyo ni kanuni za kimaandiko ambazo twastahili kuzifuata. Tukizifuata basi kuna mambo kadha wa kadha tutafanikiwa kwayo. Kuna zile ambazo ziko na ahadi na kadhalika. Tunaweza kusoma tukapata kutambua kwa jambo la kwanza, tumtangulize Mungu in everything. You know, the beginning of course, kule kumtii Mungu, kule kumwogopa Mungu, kule kuokoka. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Kwa hivyo yeye ndio Alpha na Omega, yeye ndio kila kitu. Kwa hivyo tukimtanguliza kwa kila kitu, then tunakuwa tumefaulu kwa njia moja au nyingine. Na jambo la pili tukapata kuona kwamba kuna Biblia inasema kwamba obey your father in the Lord. Mobey, kapate kumtii, kapate kumheshimu babako wa imani. Naongea kuhusu mchungaji wako, tulijifunza mengi. Alafu ukiongeza hatua ya tatu, mzazi wako aliyekuzaa, baba na mama. Heshimu baba na mama, maana hao ndio wamekuleta katika ulimwengu huu. Kwa hivyo tunahitaji kuwapa heshima. Kwa hivyo ndio jambo la tatu tuweza kuangalia pale hapo jana, na nikapata kutambua kwamba ukishikanisha haya matatu kuna hatua umesonga. Kwa nini? Kwa sababu unapata kwamba number one, of course ya baba na mama inakupa mpaka maisha marefu. Kwa hivyo ni vema tuwe makini, tufuatilize hayo matatu yote kwa pamoja. Kama ulimiss, of course, hayo yote matatu tumeangazia kwa kindani zaidi, kwa kina zaidi. Kwa hivyo ni vema tukapata kujua mzazi ni yupi, mtu ambaye amekulea, mtu ambaye amekuwa, hata kama biologically si baba yako mzazi, lakini kuna uwezekano amechangia pakubwa, amekuwa kama babako mzazi. Labda ni yule ndugu yako baada ya wazazi kuaga dunia, yeye ndiye amekulea, huyo ndio mzazi. Kwa hiyo basi ni vema, ama hata dadako. Kwa hivyo ni vema ukapate kumheshimu, la sivyo, maana ukimheshimu hivyo, jambo la kwanza ukimheshimu Mungu ndio mwanzo na mwisho, alafu ongezee pale uheshimu mchungaji wako, ndiye anena baraka kwako, na zaidi ya yote uheshimu wazazi, basi utafanikiwa maishani, alafu uwe na maisha marefu, maisha ambayo yamefanikiwa. Naam. Kwa hivyo niruhusu tuendeleze kidogo tu, na iwapo basi ulimiss chochote ama ujumbe huu kivyovyote vile, enda tu kwenye mtandao, tafuta Victor Mandala Himizo, ama kama uko hapa basi chini ya video hii kuna neno subscribe. Usije ukaachwa nje kivyovyote vile. Number one, click neno subscribe. Kisha click neno subscribe, in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako. Alafu baada pale, baada ya sign in, in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada hapo kuna kando kuna notification bell. Click your notification bell na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo utakuwa tayari uko pale, na ukishafanya hivyo hapa juu kuna link, highlight the link, copy and share, na chini hapa kuna comment section, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Ukishafanya hivyo, nenda tu sasa kwenye channel hii. Kiklik pale kwa channel hii ya Victor Mandala Himizo, utapata himizo ambayo tuliweka jana na juzi, bila shaka na yesterday, na ile siku nyingine. Naam. Kwa hivyo jana ilikuwa ni, leo ni Friday, kwa hivyo jana ilikuwa ni Thursday, Wednesday na Tuesday. Hizo zikifuatana hizo, kuna mpaka utangulizi pale. Ukifuatanisha hivyo basi utakuwa umeshika vizuri zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe ndio usiachwe nyuma kivyo vyote vile. Kwa hivyo na ni kila siku Monday to Friday saa 12 asubuhi utapata himizo hapa, unless otherwise mtandao uwe na issue, lakini asubuhi saa 12 tutakuwa tunapata ujumbe huu moja kwa moja. Naam. Niruhusu tusome, tulikuwa tukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 6, tulisoma jana mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Niruhusu tuendelee hadi mstari wa 4, itakuwa vema zaidi. Ephesians chapter 6 from verse 1 to verse 4 today. Biblia inasema kwamba enyi watoto watiini wazazi wenu Kikristo, maana hili ndilo jambo jema. Waheshimu baba na mama yako, hii ndiyo amri ya kwanza ambayo imeongezewa ahadi, yaani upate fanaka na kuishi miaka nyingi duniani. Naam, mstari wa 4, nanyi akina baba msiwachukize watoto wenu, ila waleeni katika nidhamu na mafundisho ya Kristo. Naam. Kwa hivyo naposoma tu andiko hili nasema kwamba Biblia inaonyesha tuheshimu, tuanze na Mungu, Hiyo ndio hierarchy yake. Tukishatoka kwa Mungu tuje mpaka kwa wachungaji wale ambao ni watumishi wa Mungu wanatuchunga, tuje mpaka kwa wazazi. Ukitoka kwa wazazi pale katika hiyo hierarchy tukiteremka, mpendwa mtazamaji, utapata pia kwamba kuna wale ambao pia twahitaji kuwaheshimu, kuna wale ambao twahitaji tufike mahali tusiishi nao vibaya, tusiwanene mambo maovu. Naam, of course tulianza pale na mzazi. Do you know after mzazi kwa familia mara nyingi utapata kwamba firstborn yupo. Iwapo mzazi wako hangekuwa, kuna watu ambao wazazi waliaga dunia na mtu ambaye aliwalea ni firstborn. There are so many firstborns who have sacrificed a lot. Ni wale ambao ni wazaliwa wa kwanza. Wamekuwa, mtu mmoja alisema karakta yao ni kwamba ni watu ambao wanakuwa so responsible kwa vitu so fast. Inabidi wakuwe wana take responsibility haraka sana, kwa sababu wanafika mahali wakati mzazi anatoka anaenda safari, huyo ndiye anawachiwa kuchunga boma. Wakati mzazi hayupo, bahati mbaya ameaga dunia, utapata kwamba huyo ndiye anatekea. Na itashangaza sana ukifika mahali wewe ambaye unafika mahali unaanza kumdharau mzaliwa wenu wa kwanza. Huyo ni mtu ambaye, kwa mfano, mnapoishi maisha, kuna wale ambao walizaliwa kule mashinani. Ulifika mahali ambapo ulikuwa unatafuta kazi, ameshafaulu, wewe umemaliza, ameng'ang'ana, ameenda akajisort kule mjini. Unajua firstborn ndio wanaenda wanafungua njia, labda akaenda kwa cousin, labda akaenda popote pale alienda. Sasa ameweza kufaulu, amepata kakazi mahali, especially wale watu ambao wanaishi mbali na miji, wale mnatoka kule interior mashinani. Kwa hivyo ili uende mjini wahitaji kuwa na mtu ambaye utashikilia kwake. Unajua kuna wale ambao wanatoka hapa karibu, ambapo unaweza toka asubuhi kuja, kama unakuja kwa hustle, una hustle alafu unarudi ushago. Kuna wale ambao si kurudi ushago, kutoka kwao mpaka mjini, mpaka city ama town pale ambapo ameenda, ina take like a whole day. So imagine huyo mtu, ndugu yake mkubwa ama dada yake mkubwa ameenda mjini, amehustle, yeye ameng'ang'ana kivyake, amepata mahali. Sasa wewe ambaye ni mdogo kwake, ukitaka kwenda mjini ili kujipanga, itabidi uende kwanza hang on kwa yule ambaye ni mzaliwa wenu wa kwanza, akusaidie, akuweke, akukeep, labda akununulie chakula. Na saa hizo labda hajafaulu sana, lakini anajitahidi kusaidia. Alafu unafika mahali ambapo wewe huyo mmoja unaanza kumdharau huyo ndugu yako mkubwa, unaanza kumdharau huyo dada yako mkubwa. Nakwambia vitu kama hivyo ni vitu ambavyo havitaenda bure. Mtu kama huyo ambaye ako na sei ni mtu ambaye anaweza kanena neno likakuathiri. Ni ndugu yako ndio, ni dada yako ndio, lakini kwa kuudhika kwake, kasirika kwake inaweza ikakuathiri. Maana upende usipende, kama utawahi oa na uolewe na upate watoto, either utaoa ama uolewe na firstborn, ama pia nawe kwa nyumba yako utapata firstborn. Utakuja kuvuna tu. Kwa hivyo ni vizuri tupande yaliyo mema. Kwa hivyo unapoangalia pale utapata kwamba kwenye Biblia kuna wale ambao walikuwa ukiangalia maisha yao, wale ambao walikuwa ni wazaliwa wa kwanza pia utapata maisha ya Kain, utapata maisha ya Ishmael pale, utapata maisha ya Esau, Reuben, kuna huyo Amnon katika familia ya David, alafu kuna Rehoboth wa Solomon kule. Kwa hivyo utapata kuna mambo ukifuatilia, sina muda wa kufuatilizia hizo historia zao, utapata kwamba wale wazaliwa wa kwanza, of course kwa mzee ufika mahali anasema huyu ndiye basi ametoa aibu yangu ya ujana, kwamba amenifanya nionekane mimi ni baba, amenifanya nionekane mimi ni mama. Kwa hivyo basi ni mtu ambaye ana umuhimu katika maisha. Kwa hivyo napoangalia pale, nataka kujuza kwamba ni vizuri tuwaheshimu hawa wazaliwa kwanza. Na ukiangalia katika vile ambavyo mambo yalikuwa yanafanywa katika Old Testament, utapata kwamba yule ndiye alikuwa anawekelewa mkono wa kuume wa baba yake, anabarikiwa. Kwa hivyo kuna vitu fulani anavibeba vya kifamilia. Kama baba hayuko, kama mama hayuko, yeye ndiye ameshikilia hiyo familia. Kwa hiyo basi nikujuze kwamba usiwe mtu ambaye unadharau firstborn wenu, utakuja kuvuna mambo yasiyo mema katika maisha yake. Naam, na ukitafakari tu juu ya hayo, mpendwa msikilizaji, nikawa natafakari, of course kuna wale ambao ni of course tuongea kuhusu firstborn, na vile vile pia niruhusu tu katika hiyo hierarchy nipate kuongea kuhusiana na employer. Kuna mtu ambaye amekuajiri kazi, mtu ambaye unakula mali yake, mtu ambaye anakupa pesa unakula. Anakupa pesa. Pesa ya mtu ni jasho la mtu, na jasho la mtu basi ndio uhai wa mtu. Kwa hivyo anafika mahali amekuajiri kazi, alafu anakupa uhai wake, anakupa pesa unakula na familia yako. Imagine mtu amekuajiri kazi hivyo, alafu wewe ndio huyo unaongea vibaya kumhusu. Ni ole wako, mtu ambaye umezoea, una mazoea ya kufika mahali ambapo unaongea vibaya kuhusu mwajiri wako. Ole wako, kwa sababu kile utakachokivuna huenda usikipende. Kwa hivyo kile ambacho nahisi kujuza asubuhi ya leo ni kwamba usije ukafika mahali ukawa mtu wa kumdharau yule ambaye ni mwajiri wako, maana Utakuja kuvuna kile ambacho hukutarajia. Kwa hivyo mwajiri wako ni mtu ambaye anakulipa pesa, usiwe mtu wa kuficha, maana anafanya hulali njaa, anafanya. Kwa hivyo kwa njia moja unataka pesa yake, lakini kwa upande huu mwingine unanungunika kumhusu. Si vema, usiwe mtu wa kuongea vibaya kuhusu employer wako. Kuna watu ambao wameajiriwa na serikali, kuna watu ambao wameajiriwa na kampuni tofauti tofauti, lakini twafungua kinywa kuongea vibaya kuhusu mkono ambao unakulisha. Yaani mtu anakulisha, anafanya upate pato lako la kila siku, na saa hizo huyo mtu wewe ndio wa kwanza kuongea kinyume naye. Si jambo jema. Samahani pale kidogo. Kwa hivyo kile ambacho namaanisha ni kwamba kuna watu ambao tumezoea kuongea vibaya kuhusu viongozi wetu, tumezoea kuongea vibaya kuhusu serikali yetu na kadhalika. Isiwe let that not be your portion, kwa sababu itakuathiri katika maisha yako. Kwa hivyo wacha tuongee, usiongee kama kitu kinakuuma, ni heri uache tu, nyamazia. Lakini ukiongea vibaya, unanyosha mkono ukiongea na fungua kinywa kuongea kuhusu mkono ambao unakubariki, unapeleka mkono hivi akubariki, na ndio huyu bado unaongea vibaya, Utavuna yale utarajii. Kwa hivyo Mungu atusaidie. Ni wangapi ambao tumeongea vibaya kuhusu waajiri wetu? Kuna venye unaweza mkosoa, lakini kuna venye ambavyo unaweza ongea vibaya ikamvunja, akasikia vibaya, akaumia moyoni, na ni mtu ambaye anaweza kufuta kazi, uhangaike. Kwa hivyo si vema. Naam. Jambo lingine ni kwamba mtu anaye kwa nyumba yake, mtu somebody who has amekufeed at one point, umeenda umeishi kwake, amekulisha. Labda ulienda ukaishi kwa mchungaji wakati uko na pakwenda, ulienda ukaishi kwa uncle wakati ambapo ulikuwa hauna ujiwezi, alafu baada ya kuishi kwake amekusaidia, amekuwezesha kufanya mambo kadha wa kadha, alafu wewe huyo ndio unatoka pale unaanza kuongea vibaya kumhusu, unaanza kueneza uvumi kumhusu, unaanza kusema maovu kumhusu. Nikwambie, kile unatafuta ni laana, si baraka. Nilikwambia katika maisha yako kuna mambo mawili, kuna baraka na laana. Na baraka nikakwambia kwamba is a positive force, laana nikakwambia kwamba is a negative force. So wakati ambapo unaongea kuhusu mtu ambaye wakati mmoja umekaa under his shelter or her shelter, mtu ambaye wakati mmoja umekula chakula chake, wakati mmoja umevaa nguo ambaye amekunulia, wakati mmoja amekusupport in one way or another, amekulipia karo ya shule, unaongea vibaya kumhusu, kile unataka kuvuna si kizuri. Kwa hivyo naenda kwa haraka, maana namalizia katika msururu huo. Mpendwa msikilizaji, malizia Ijumaa ya leo. Vile vile pia kuna wale ambao ni wametushinda, wametuzidi umri, wale ambao ni wazee. Kuna watu ambao hatuogopi, na ningependa kuombea vijana wetu, wale ambao tutafika mahali tuongee vibaya kuhusu wale ambao ni wazee kwa umri, watu wamekuzidi umri. You know those years, nakumbuka tukikua, mtu angetokea kule zile matatu za Face Me, tulikuwa akitokea hivi unasimama, unamwachia yeye akae kiti, hata kama aliingia kama gari imejaa, unaheshimu umri. Hata kama umheshimu mwenyewe, labda kuna tabia nayo si nzuri, lakini kwa sababu ya age yake. Lakini saa hii tuongea tu vibaya kuhusu watu ambao tuzidi umri, na ujue wao watu wako na uwezo wa kunena kitu kikakushika, lakini tuko ready kuongea tu vibaya kuwahusu, hatuwaheshimu, you know, we don't support them. Tunaongea tu vibaya, tunasema wazee wakati wenu umeisha, mmechapa. Hata wengine hawaogopi kuongea kuhusu wazee ambao ni babu zao, wazazi wao, wanaongea tu vibaya, hata kama ni mchawi, hata kama hajasoma, hata kama ni mlevi, bora amekushinda umri, mheshimu, achana naye. Semi kwamba ufuate maneno ambayo anakuelekeza kufanya, lakini mheshimu, kwa sababu usipomheshimu huyo mtu ambaye anakuzidi umri, kuna kitu anaweza kanena, kuna kitu anajua hujui, kuna pahali amefika hujafika. Kwa hivyo please, tusiwe watu wa kukosa tu heshima, na Mungu atusaidie tunapozidi pale kwa pamoja. Mungu akutende wema. Of course, next time maybe tutafanya recap, alafu kuna jambo lingine moja tuweze kuongezea pale, na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye Himizo asubuhi ya leo, na wapenda zaidi. Lakini katika yote, tukifuata kanuni hizo zote, bila shaka kuna jambo maisha yetu yatabadilika na mambo yatakuwa shwari. Na kutakia kila laheri. Wapo ungependa kusemezana nami pale, nipate kupitia kwa 0722 24 39 49. Tuombe kwa pamoja, tutiane moyo. 0722 24 39 49. God bless you. Subscribe. Hapa chini kuna neno subscribe, click your neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye Himizo asubuhi ya leo nasema ukifuata kanuni hizi zote, bila shaka your life will never ever be the same again. God bless you. Subscribe and bye bye.